Kutokea mkoani Manyara, niite Elias Ernest na hii ni Wasafi News, na siku ya leo tumekuja kwa kamanda hapa kuja kufuatilia ajali ambayo imetokea siku ya jana baina ya gari ya wagonjwa aina ya ambulance na gari aina ya Prado pale Kiteto mkoani Manyara. Sasa hapa kamanda anathibitisha kutokea kwa tukio hilo, lakini pia takribani watu 7 wamefariki kwenye tukio hilo, ambapo leo miili hiyo inaagwa katika uwanja wa michezo pale Kibaya wilayani Kiteto.
Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tunapenda kutoa taarifa ya tukio la ajali ya magari mawili kugongana uso kwa uso na kusababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa magari hayo. Ni kwamba tukio hilo lilitokea mnamo tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2022, ni majira ya saa 12 kasoro za jioni katika kitongoji cha Nabilkunya kilichopo katika kijiji cha Kimana, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara, katika barabara itokayo Kilindi kwenda Kiteto, kwamba gari lenye namba ya usajili T 323, hii ni Land Cruiser Prado, likitokea Kilindi kwenda Kiteto liligongana uso kwa uso na gari lenye namba ya usajili SM 5117, hii ni ambulance mali ya halmashauri ya wilaya ya Kiteto, kituo cha afya cha Sunya. Ni kwamba chanzo cha ajali hii ni gari ya aina ya Prado ku overtake, yani kutaka kulipita gari ili ni ambulance kwa kutochukua tahadhari. Ilikuwa inaipita gari basi lililokuwa mbele yake, hivyo kugongana uso kwa uso na hiyo na ambulance. Ikizingatiwa kwamba kulikuwa kuna hiyo barabara ya vumbi, kwa hiyo kwenye hali ya vumbi uono ulikuwa sio mzuri. Kwa hiyo ilipaswa dereva wa gari la Prado kuchukua tahadhari kabla ya kulipita hilo gari, hilo basi ambalo lilikuwa mbele yake. Vifo vilivyotokea ni vifo 7 na majeruhi 4. Vifo viwili vilitokea kwenye eneo la tukio, maana kwamba watu walikufa papo hapo, watu wawili kwenye eneo la tukio, lakini abiria wengine walifariki ambao ni abiria watano wakati wakiendelea na matibabu kwenye hospitali ya wilaya ya Kiteto, lakini kuna wengine moja kwenye hospitali ya Dodoma. Na ambulance hiyo ilikuwa imebeba watumishi au wafanyakazi wa kituo cha afya cha Sunya ambao walikuwa wameenda kikazi wilaya ya Kiteto, kwenye hospitali ya wilaya ya Kiteto. Kwa hiyo walikuwa wakirudi kwenye eneo lao la kikazi kwenye kituo cha afya cha Sunya. Kwa maana hiyo kwamba kwenye ambulance wamefariki watu 7, lakini kwa bahati nzuri katika hiyo ambulance kulikuwa kuna mtoto mmoja na umri wa miezi 9, yeye ameweza kunusurika. Na kwenye hiyo ambulance majeruhi mmoja ambaye alikuwa ni dereva, na yeye saizi anaendelea na matibabu kwenye mkoa wa Dodoma. Labda nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Manyara kwamba kwa kipindi hiki cha kiangazi, hasa kwenye hizi barabara za vumbi, wajaribu kuwa makini sana wakati wakiendesha magari, kwa sababu kwenye barabara za vumbi inapunguza uoni wakati wa kuendesha. Kwa hiyo wakati wa kupishana na magari au kulipisha gari kwa overtake gari ambalo liko mbele yake, inatakiwa wawe makini, wahakikishe kwamba wana uono wa kutosha kabla ya kutoa maamuzi ya kulipisha gari, yani kuovertake gari lingine lililoko mbele yake. Hii itasaidia sana kuweza kupunguza magari, amini ajali za magari katika mkoa wa Manyara.